Bwana, tumeweza kukutana na Yusufu Mlela kwa sababu leo walikuwa na jambo kubwa sana la kuweza kumshukuru Mama Samia kwa kile ambacho ameweza kukifanya katika tasnia ya Bongo Movie. Yusufu, inakuwaje?
Bana poa, ududu kama kawa.
Kama kawa. Umekuwa kutumia sana msemo ududu. Hivi na maana gani?
Ududu ni kama unyama tu, yeah.
Unyamwezi.
Ni unyamwezi, unyama, yani fresh, shwaga, shkopa, clean, fresh, yani ududu mwingi.
Msheti unyamwezi.
Yani unyamwezi tu, ududu yani.
Okay, Yusuf, tuzungumzie kwa hiki ambacho kimeweza kutokea katika tasnia ya Bongo Movie. Kikubwa sana Mama Samia kuweza kutoa support sana. Pengine labda kwako wewe Yusufu tungezungumzia kwa engo ambayo umeona kwamba support ambayo Mama Samia ameweza kuitoa inaongeza kiu gani kwa waigizaji?
Kwa kweli kwanza tumshukuru Rais wetu Mama Samia, amefanya jambo kubwa sana. Jambo hili linatupa sisi moyo, sisi kama waigizaji. Unajua kwa hii nafasi ambayo ametupa ni nafasi adhimu sana kuweza kuipata, hususan kutoka kwa mkuu wa nchi kama Mheshimiwa Rais. Kwa kweli imeongeza chachu sana kwetu sisi na tunaamini kabisa itaenda kuleta mapinduzi katika industry yetu, kwa sababu naona kabisa soko letu linaenda kimataifa kwa sasa hivi, linaenda kufunguka na sisi filamu zetu zitajulikana mbali, au ubunifu utaongezeka utakaosababisha filamu zetu ziende kimataifa zaidi. Na hicho ndio kitu ambacho sisi kama wasanii tunakililia siku zote, kwa filamu zetu kwenda mbali. Yeah, kwa hiyo kwa yeye kutuchukua sisi kwenda na sisi kwenda kujifunza, kupata exposure, umeona itafungua soko letu kwa ujumla.
Okay, kwa wale ambao tayari walisha katika fikra zao wameamini kwamba wasanii wa Bongo Movie hawawezi kuigiza, wamekuwa wakifocus na baadhi ya filamu kutoka nje. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea, unalipi la kuweza kuambia?
Muhimu tuamini. Unajua Bongo Movie ndio filamu za Tanzania, maana yake ndio Tanzania. Kwa hiyo muhimu tu watu watuamini na wawe wazalendo, wapende vya nyumbani. Unajua ukiwa unapenda vya nyumbani maana yake utavisupport na utaviona vina maana kuliko vitu vya nje. Kwa sababu utafanya nini sasa? Vyovyote vile sisi ndio wasanii wao. So lazima mtu support. Usiponisupport mimi maana yake hautamsupport mtu wa chini anayekuja, hautamsupport mtu yoyote Mtanzania. So kama sisi wa Tanzania tujifunze kusapotiana na kuona vya kwetu vina thamani ili kuongeza thamani, kwa sababu sisi tukivipenda vya kwetu tukavipa nguvu, maana yake ni rahisi kwenda kimataifa. Sasa ikiwa nyumbani watu
Okay, hiki ambacho kimeweza kutokea katika industry ya Bongo Movie ndio kile ambacho kimeweza kutokea pale Mlimani City. Moja kati ya watu ambao aliweza kuidoubt ile event ni Neo Mitego kusema kwamba Harmonize aliweza kulipwa na serikali kiasi kwamba wasanii wakashindwa kufika baadhi yao. Kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kina maana gani ambacho Neo Mitego aliweza kuzungumza?
Kila mtu ana uono wake. Siwezi kumkataza mtu kuzungumza kile ambacho anachojisikia. So kama yeye alizungumza hivyo, mimi naona ududu tu, kwa sababu hayo ni maoni yake. Kila mtu ana uhuru wa maoni. Kwa hiyo mimi sioni shida, naona fresh kama alizungumza hivyo, sawa, labda yeye ndo kwa upeo wake aliona hivyo. Mimi no comment.
No comment.
Yeah, no comment.
Lakini kwa kumshauri
Siwezi kumshauri mtu ambaye anaona yeye kichwani mwake kinaendelea kitu gani. Understand? So ndo maana kama nilivyosema no comment, kwa sababu yeye ameona hivyo. Ududu mwingi. Yeah.
Ududu mwingi.
Na ududu ni mwingi baba.
Alright, lakini pia mwanao mkali wenu amekuwa sana akitupia maneno bwana, anataka tena pambano.
Yeah.
Vipi? Tunapigana sasa hivi?
Yeah, of course tupo katika maandalizi na ndio maana unaona body kidogo imekata weight kwa sababu nafanya sana mazoezi, najiweka fiti zaidi ili nimkung'ute. This time haitakuwa tena kama ilivyokuwa mwanzo. This time itakuwa tofauti kabisa, kwa sababu mara kwanza ilitokea tokea vitu tu kidogo, lakini nilikuwa namchapa. So Zari nafikiri kwenye rematch tutafanya vizuri zaidi.
Ujanja mwingi sana katumia sijui.
Yeah, alikuwa mafuruku tunaona alikuwa anakuja kuja tu anasukuma sukuma anakanyaga miguu anafanya nini. So ndo hivyo.
Na sasa hivi amekuwa karibu sana na Mwakinyo, ogopi?
Siogopi. Mimi sio mwoga mzee. Ndio maana
Au nayo tena kwa Twaha Kiduku?
hapana, mimi na master wangu anaitwa Kocha Daudi, ndio huyo huyo ambaye nimeanza naye na ndo amenipa basic ya ngumi. So ndo huyo mimi nitakoma naye, lakini kiukweli vyovyote anavyofanya safari hii lazima nimpige KO.
Kwa lazima umpige KO.
Yeah.
Ngome nyingi lakini lazima akae.
Yeah, safari hii atakaa sababu nishajua jinsi gani ya kufanya ili niweze kumpiga KO.
Sababu gani ushajua?
Nishajua style ambayo anatumia kwa sababu yeye mtu wa makotakota anakuja tu anaingia ingia, so Mimi ni kutulia tu, kurudi nyuma na kupiga uppercut nyingi, uppercut za kutosha kumkalisha, yani hivyo yani.
Okay, kuna wakati mtu aliniambia kwamba huwaga Yusuf Mlela anazingatia sana katika swala la mavazi.
Yeah.
Umeona? Pengine kwamba katika kabla hujatoka nyumbani kwako, huwaga anazingatia nini sana?
Mimi ni star, yeah, of course, lazima nionekane vizuri, yeah, katika muonekano. Alafu mimi na mavitu kibao, unajua, na manguo kibao, kufungua kabati langu yani unaweza ukashangaa. So naweza nika yani nategemea na shughuli hiyo. Lakini kiukweli yani hata unitoe tu ghafla uniambie twende popote, so huwezi kunikuta nimeboa mzee. Lazima nitapoa smart simple kama leo unavyoniona hivi. Yeah, hivyo yani, kwa sababu vitu vipo vingi sana. Alafu mimi ni mtu wa fashion, unajua nimeanza kwenye fashion kabla ya kuingia katika movie nilikuwa model. So mwili wangu tu wenyewe unajibeba, muonekano wangu, alafu vitu najua kuvipangilia. Kwa lazima nipoe yani. Si kwamba eti mpaka nijipange labda mpaka nifanye mashopping, hapana.
Alafu tumie vitu vya gharama ni?
Yani yeah, yani simple tu, simple stuff, lakini lazima nipoe mwanangu. Yeah.
Okay, kwa yule mtu ambaye anaweza kutumia migharama mingi sana afu anavaa nguo ambazo za gharama afu atokelezee, unampa neno gani?
Muhimu tu ajifunze kuangalia fashion, ajiangalie mwili wake uko vipi, aangalie rangi ambazo akivaa zinampendeza. Nafikiri hapo ndo atatoka vizuri, kwa sababu wakati mwingine unaweza kutumia gharama kubwa alafu ukatokea ukawa ni kituko, unajua eh? So kwenye kuvaa pia ni sanaa, kuvaa ni art. You understand? So wote ambao wanaweza wakavaa wakatokea vizuri, you understand? So jifunze kutokana na muonekano ulivyo, muonekano wako ulivyo. Yeah, nafikiri unaweza ukapata kitu ambacho kitakufaa zaidi na ukatokea smart mbele za watu.
Okay, nataka tumalizie hili hapa kwa comment yako kwa kile ambacho kimeweza kutokea pale Mlimani City tarehe 25. What's your comments by generalize?
Kwangu mimi ni tukio kubwa sana. Ni tukio kubwa sana ambalo kwa Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Ametuweka katika market. Understand? Kwa hiyo kwa mimi ni tukio kubwa sana ambalo nitaendelea kulikumbuka siku zote katika maisha yangu ya sanaa. Yeah.
Okay, thank you time.
Bwana, asante sana. Appreciate.
Kama taifa tunakutakia afya njema, wasanii tuko na wewe mama, bega kwa bega mama, tunakukubali, tunakukumbatia mama, tunakukubali, tunakupigania mama, tunakukubali. Samia asante, oh mama, asante. Samia, asante. Oh mama, asante. Unayoyafanya, asante. Maendeleo tunaona, asante. Wasanii, asante. Hospitali, asante. Miundombinu, asante. Mama Samia, asante. Rais wetu, asante.